Ndugu zangu katika Kristo, Mtume Paulo ametualika katika antifona ya mwanzo ya Dominika hii akituambia, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Tuunganishe mwaliko huu, ndugu zangu, na adhimisho la huruma ya Mungu ambalo tunaalikwa katika Dominika hii ya pili ya Pasaka, ambayo inahitimisha siku 8 za Pasaka au oktava ya sherehe ya Pasaka. Maziwa yasiyoghoshiwa maana yake ni nini? Ni yale maziwa halisi ya mama ambayo hayajachanganywa na kitu chochote, ambayo hayajachakachuliwa. Hii ni lishe muhimu kwa mtoto mchanga. Kina mama wanafahamu vizuri kabisa, hasa pale anapojifungua, wanavyohimiza mama anayejifungua ajitahidi kumnyonyesha mtoto wake kutokana na umuhimu wa yale maziwa, na ni kwa ajili ya kumjengea kinga ya asili mtoto huyu, na ambazo zitaendana au zitaendana na vinasaba vyake kutokana na ukaribu wake na mama yake. Na kwa sababu fulani, kwani pia pamoja na kumpatia lishe hiyo na mengineyo ya kumkuza na kumnyonyesha mtoto maziwa yake, inaendelea kumuunganisha karibu zaidi mtoto huyo na mama yake. Tangu zamani kanisa liliita Dominika hii kuwa ni Dominika nyeupe. Katika lugha ya Kilatini walisema in albis. Ni Dominika ambayo iliunganisha kwa ukamilifu ibada ya wale ambao walibatizwa usiku wa Pasaka. Na hivyo wakati ule ambapo walipobatizwa Wakristo hawa walivishwa nguo nyeupe, na hivyo katika siku 8 zilikuwa wanasherehekea, walikuwa wanapokelewa rasmi sasa siku ya leo na waumini wenzao, wakiwa wanaingia na mavazi hayo meupe, na ndio maana ikapata jina hilo la in albis au nyeupe, katika nyeupe, ndani ya nyeupe. Ishara ambayo kwetu sisi ilikuwa inaendelea kutukumbusha ile hali tunayoipata sababu ya ubatizo, ubatizo ambao unatushirikisha kifo, mateso na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana maadhimisho yote ya Pasaka yanasisitiza kwetu sisi kwamba tunapaswa kuyapokea si kwa kipindi cha Pasaka, bali kuyaadhimisha wakati wote. Manake Ukristo wetu wote unapaswa kuadhimisha Pasaka, yani kuadhimisha hiyo hali ya kuwa na weupe, kuwa na utakatifu, kuwa na utakaso. Dhana hiyo, ndugu zangu, inaunganika vizuri na hiki tunachokiadhimisha leo hii, Dominika ya huruma ya Mungu, ambayo kimsingi ni fumbo zima la Pasaka linaloadhimishwa au linaloifumbata katika ujumla wake huruma ya Mungu. Adhimisho la huruma ya Mungu, mpendwa katika Kristo, lina asili yake tangu wakati wa adhimisho Jubilei kuu ya mwaka 2000. Huruma ya Mungu inatuangaza kuelewa vema fumbo la Pasaka, kwani huzifungua akili zetu ili kulielewa fumbo hilo la Mungu na uwepo wake hapa duniani. Hivyo kutusukuma kuwa mashuhuda wa Pasaka katika maisha yetu yote, kutusukuma kutufanya tuweze kuishi Pasaka katika maisha yetu yote. Hivyo huruma hiyo ya Mungu ambayo Mtakatifu Faustina Kowalska Aliiona katika miale ya rangi nyekundu na nyeupe. Nyekundu ambayo inawakilisha damu ya Kristo au mateso ya Kristo pale msalabani, na ile rangi nyeupe ambayo ilikuwa inawakilisha maji ya ubatizo, utakaso tunaopata mbele ya Mwenyezi Mungu. Inakusudia kuonesha ule upya, ule mwanzo mpya tulioupata sisi wanadamu kupitia fumbo zima la Pasaka. Kwa hiyo adhimisho hili la huruma ya Mungu linatufunulia ukarimu wa Mungu, linatufunulia msamaha wa Mungu, linatufunulia upendo wa Mungu ambao kwa ujumla wake unaadhimishwa katika fumbo la Pasaka. Ndugu zangu, Injili ya Dominika hii ya leo inatupatia simulizi la wakati Kristo alipowatokea mitume wake wakiwa wamejifungia kwa hofu. Kwa nini walikuwa na hofu? Kwanza ni kwa sababu ya matumaini waliokuwa nayo kabla ya kukamatwa kwa Kristo na kuteswa kwake yalipofifia ghafla siku ile ya Ijumaa Kuu. Na zaidi walianza kuogopa Wayahudi, wakiamini kwamba sasa wataanza kuwafuatilia na wao walikuwa wanaonekana kuwa na wafuasi wake. Lakini ni ajabu kwa mitume hawa ambao Kristo mwenyewe aliwahakikishia kwamba atakutana nao tena, atawarudia, lakini bado neno hilo, imani hiyo ilikuwa haijakaa katikati yao. Na hivyo anapotokea akijua kwamba wako katika hofu, wako katika hali ya mashaka, neno la kwanza, amani iwe kwenu. Manake msio na mashaka, msihangaike, msiogope, amani itawale mioyoni mwenu. Ni kuwathibitishia kile ambacho kilitokea, kile ambacho alikisema kwamba kinatimilizika kweli kweli. Tendo hili ni kuwaimarisha mitume hawa katika huruma yao, katika imani yao, kuweza kuamini katika kile ambacho Kristo aliwafundisha tangu mwanzo. Na ndio maana hata baada ya hapo mitume tunaona wanatoka nje baada ya kushukiwa na Roho Mtakatifu, tunaona siku ya Pentekoste wanafurahi na kutangaza habari ya wokovu bila wasiwasi wowote, kwa sababu ya ushuhuda huo waliouona. Waliimarishwa na Kristo katika namna ambavyo alijidhihirisha katikati yao, hata namna ambavyo aliwaonesha mikono yake. Katika dakika hii tunapata habari hii ya Tomaso, mtume ambaye kwanza aliona shaka, lakini alipofunuliwa ubavu wa Kristo na kuona, aliishia kuamini. Ndugu zangu, ubavu wake Kristo uliofunuliwa unatufungulia hazina za ufalme wa Mungu, na hayo ndiyo hayo maziwa yasiyoghushiwa, maziwa halisi ambayo sisi kama wabatizwa, sisi ambao tunazaliwa ndani ya kanisa, sisi ambao tunapata uhai wa kimungu kupitia Kristo, tunapaswa kuyapokea, tunapaswa kuyatafuta. Ili tufanyeje? Ili katika hayo, kama tulivyosema katika wimbo huo, tuupate au tuukimbilie wokovu. Tomaso alikuwa na shaka mara ya kwanza kwa sababu ya kuwa mbali na huyu Kristo, sababu ya kutokuwa na ukaribu naye, kwa sababu ya kujitenga na wenzake. Lakini aliporudi katikati ya wenzake na Kristo alipotokea katikati yao, mara moja anakiri, Bwana wangu na Mungu wangu. Ndugu zangu, Mtaguso Mkuu wa Vatikano katika hati yake ya Mwanga wa Mataifa inamtaja Kristo kama mwanga wa mataifa, na zaidi inaendelea kuelezea katika aya ya kwanza ya hati hiyo ya Mwanga wa Mataifa kwamba Kristo huyo anaashiriwa au anawakilishwa na uwapo wa kanisa katikati yetu. Na hivyo ni mwaliko kwetu sisi wa Kristo, Sisi ambao tumezaliwa ndani ya kanisa kumwangalia Kristo na kukimbilia hiyo huruma yake inayopatikana ndani ya kanisa kwa njia ya sakramenti zake, kwa namna pekee sakramenti zinazotutakasa, sakramenti ambazo zinaendelea kutupatia upya. Hayo ndio hayo maziwa yasiyoghoshiwa, ndio hayo maziwa halisi ya Kristo. Somo la kwanza limetuelezea namna ambavyo ile jumuiya ya kwanza ilivyokuwa, ambayo mfano halisi na kielelezo cha namna ambavyo jumuiya ya Kikristo inapaswa kuwa. Turejee katika somo lile, tusikie zile aya ile ya kwanza ilivyosema, walidumu katika fundisho la mitume, katika ushirika, katika kumega mkate na katika kusali. Ndugu zangu, ni mwaliko wa kipekee kwetu sisi tuliozaliwa ndani ya kanisa kubaki kwanza waaminifu katika mafundisho tunayoyapata ndani ya kanisa. Pili, kubaki na ushirika, maana kikubwa tumeunganika ndani ya kanisa. Tatu, kushirikiana ndani ya kanisa, kuumega mkate na kusali pamoja. Ishara hizo nne zinafunua au zinakuwa ni kielelezo kwetu sisi namna gani sisi kama wana kanisa tunapaswa kuonesha katikati yetu. Na mmoja anapotoka nje ya ishara hizo au anapoacha kuishi katika hali hiyo ya umoja, mara moja tutaanza kuona anayumba, mara moja tutaanza kuona haendi sawa sawa, kwa sababu tu ameamua kujikata, ameamua kujiondoa katika kile kisima, katika kile ambacho tumewekewa kama hazina ambayo imetoka au imemiminika kutoka katika huu ubavu wa Kristo uliotobolewa. Ndugu zangu, Sister Faustina wakati anatokewa na Kristo alikuwa anaandika katika dayari yake maelekezo yale ambayo alikuwa anaelekezwa na Kristo. Na moja ya maelekezo hayo aliambiwa masikitiko ya Kristo kwetu sisi wanadamu, sema kwamba ninasikitika kwa nini watu wanaendelea kuteseka namna hii, watu wanaendelea kuwa na hofu, wanashindwa kuikimbilia huruma yangu ambayo ipo na inaendelea kumwagika kila siku. Lakini wito kwetu sisi namna gani ambavyo tunavyokimbia ule utajiri uliofichika ndani ya kanisa, tunavyokimbia kuweza kupokea zile sakramenti, zile baraka zilizoko ndani ya kanisa. Na hivyo akatoa mwaliko tukimbilie huruma yake, tuikumbatie huruma yake, tuione katika huduma tunayopata ndani ya kanisa. Ndugu zangu, maisha yetu haya yana changamoto nyingi. Wakati mwingine tunapojiona tunaishi katika hali ya hofu, tunapojiona tunaishi katika hali ya kuhangaika hangaika, tunapoona pengine wakati tunakosa matumaini, jiulize ni namna gani unamtazama yeye aliyetobolewa. Ni namna gani unapokea huruma yake ambayo inamwagika kutoka ubavuni mwake. Ni namna gani uko bado katika imani yako ndani ya kanisa lako. Tumuombe Mwenyezi Mungu katika Dominika hii ya leo aendelee kutuongoza, aendelee kutupatia nguvu kwa msaada wa huruma yake, ili tuweze kumiminikiwa na huruma hiyo daima katika maisha yetu, tuweze kupokea huo utakaso unaotoka kwake, na hivyo tuweze kutembea katika huruma hiyo na kufikiria utakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.